Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea na Surat Al Mujadila na tutarejea kidogo aya mbili tatu, alafu tutapata kuunganisha na pale tulipofika. Kwa hivyo tukija katika aya ya 14 kujikumbusha yale tuliyosema jana kuhusu aya hii na ya 15 na ya 16. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alayhim ma hum minkum wala minhum wayahlifuna ala alkadhibi wa hum ya'lamun. Alam tara ila alladhina tawallaw qauman, huwaoni ya Muhammad wale ambao wanafiki waliofanya urafiki mkubwa na kaumu gani? Qauman ghadhiba Allahu alaihim, kaumu ambayo Mwenyezi Mungu ameghadhibika nao, na tumesema humu Yahudi kwa sababu aya nyingi zimetaja wanapotajwa wao na ghadhabu ya Mwenyezi Mungu na laana ya Mwenyezi Mungu juu yao hutajwa. Kwa hivyo ghadhiba Allahu alaihim, na wao tawallahum, wanajipeleka na kujipendekeza na kuwapa siri za huku na kufanya urafiki mkubwa. Urafiki Uislamu haukatazi kuishi na watu maisha ya mapenzi na salama na kusaidiana kwa dini yoyote, kila mmoja dini yake, lakum dinukum waliya dini. Lakini dini haikatazi kabisa kuishi na watu kwa vizuri na kusaidiana na kufanya urafiki wa ujirani na kuishi eneo moja mfano. Lakini inakuja kauli mawadda, haya mambo yanakwenda na moyo, nyoyo yaliyokuwemo ndani ya moyo ukawapa na siri za nini, pale unapokatazwa. La tajidu qauman yu'minuna billahi, aya ya mwisho kabisa ya sura hii ya nini, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah. Wao ni qaum kabisa ambao wenye kumwamini Allah hasa siku ya Kiyama, wakafanya ule urafiki wa ndani kabisa na kupeana siri na nini. Abadan, almawadda hakuna baina Waislamu na ghairi ya Waislamu. Wasahibhuma fi dunya maarufa, kaeni na wao kwa wema. Wema tekeleza kila lilokuwa jema wafanyie, hata wazee wako wawili, lakini mawadda pasiwepo. Alwud baina almu'min wa ghair mu'min hakuna, baina mu'min na mu'min mawadda la tajiduhum yawadduna man hadda Allah, wao wanafanya uadui na kumpinga Allah, alafu wanafanya nini? Yani Allah na amekuwa ameghadhibika nao, lao wamefanya urafiki nao na kwenda kinyume na maamrisho ya Allah. Kwa hivyo hapa watizame hawa wanafiki walivyo. Mwenyezi Mungu anawafichua fichua kidogo kidogo na kutupa habari zake. Qauman ghadiba Allah alaihim na ilhali ma hum minkum, hawapo pamoja na nyie, imani zao za uongo za udanganyifu, yazamuna wanajidai tu kama wameamini, lakini pia wala minhum, na wao pia hawataki kuwa pamoja nao. Hao Mayahudi hawakubali kuwa na wao, lakini wanatumilia kwa maslaha. Wala minhum wayahlifuna ala alkadhib. Kwanza kufanya yale kujipendekeza kwao na kufanya urafiki mkubwa na wao, leo moja kosa kubwa. La pili, wayahlifuna ala alkadhib, kuapa kwao kwa uongo. Na kiapo hichi kama alivyosema baadaye, ittakhadhu aymanahum junna na kuapa kwao kwa uongo, yahlifuna ala alkadhib.
Wahum ya'lamuna, wanajua kwamba huu ni uongo. Hili pia jingine linamghadhibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na taban kile wanachoambiwa wanakataa, kile wanachoambiwa wanakataa, kwa sababu hawamo pamoja na waumini kabisa. Na dhalika biannahum kafaru, hum amanu, dhalika biannahum amanu thumma kafaru, wameamini kwa kutoa kauli ya shahada na wakasema nashhadu innaka la rasulullah, lakini hasa nyoyo zao ziko mbali sana na imani. Thumma kafaru, na ilivyokuwa wamekufuru Mwenyezi Mungu amewacha vile vile, fatubia ala qulubihim, umepigwa mihuri kabisa nyoyo zao, fahum la yafqahun, khalas, shapigwa muhuri, hawafahamu kitu chochote, wanabakia katika kufuru yao. Kwa hivyo ikiwa wamefanya hivi hawa na Mwenyezi Mungu anasema kuhusu hawa wanafiki waongo, wanaapa uongo, wanafanya urafiki na maadui wa Waislamu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema a'adda Allahu lahum adhaban shadida, Mwenyezi Mungu amewaandalia adhabu iliyokuwa kali kabisa. Innahum saa ma kanu ya'malun, hakika haya wanayofanya walikuwa wakiyatenda ni maovu kabisa. Innahum saa, haya wanayofanya amalu sayyi, innahum saa ma kanu ya'malun, walikuwa wakiyatenda ni maovu kabisa. A'adda Allahu lahum adhaban shadida, Mwenyezi Mungu amewekea, amewaandalia. Ina maana tokea sasa moto uko tayari, ameshawaandaa zamani. Kwa hiyo moto unasubiri, hauzimiki, kuni zinaisha, hazishi na kuni, moto wa Mwenyezi Mungu alioumba huo. Kwa hivyo utaona kwamba innahum saa ma kanu ya'malun imekuja katika aya tena katika Suratul Munafiqun, tukichanganya aya 15 na 16, a'adda Allahu lahum adhaban shadida, Mwenyezi Mungu amewekea adhabu iliyokuwa nini? Iliyokuwa kali kabisa, adhabu kali. Akasema sababu innahum saa ma kanu ya'malun, li'amaluhum sayyi'a, kwa amali zao mbovu. Halafu akasema nini sasa? Basi hapa ittakhadhu aymanahum junna, wamefanya viapo vyao ndio ngao. Junna ni ngao, dir wanatumia pia ngao, kauli nyingine dir lakini junna ni kama tulivyosema jana, sitara ya kujistiri. Asli ya neno nini? Kujificha na kustiri, maana junna. Na maneno yote yanakuja pamoja na jim nun nun jan jan, ina maana nini? Vitu vya asili yake vina sitra. Jini min aljinnati ni viumbe vilivyokustirika, vilivyofichika, havionekani na binadamu. Junna, ngao inakusiri na kuficha wewe na adui. Janna, bustani kubwa, pepo iliyojaa miti mpaka vitu vingine vinafichika vionekani. Miti ikiwa mikubwa na majani yake makubwa mpaka ufanya vivuli juu ya vivuli, dhilli dhalil, hata vikapiga kisa weusi kabisa. Tazama misituni unapokwenda pale utaona nini maana ya nini, janna, bustani, ukaona au ghaba, forest, msitu namna gani unapiga weusi. Na jinna, janin, kama tulivyosema jana, janin nini? Mtoto aliyekuwa tumboni. Ilmu janin, ilmu ya nini? Ya uzazi. Toka mtoto anaanza kukua mpaka anazaliwa, embryology inaitwa ilmu janin kwa Kiarabu. Falamma janna alayhi al-lailu raa kawkaba, pale ulipoingia kiza ikasitiri eneo lote lile, wakawa haoni, kimeingia kimefichika mji kwa ajili ya nini? Kuingia usiku. Janna imeingia kiza, sio?
Kwa hivyo yote ukitazama neno janna, jinna, junna zote zinaleta maana ya asli ile kustire. Lamma janna alayhi, ilipoingia kiza cha lili usiku, ameona kaukaba, ameona sayari nyota nyingine. Tayib, ittakhadhu aymanahum junna, wamejichukulia imani yao kama ni ngao. Fasaddu an sabilillah, fasaddu an sabilillah, wakapinga njia ya Mwenyezi Mungu, wakajizuia wao na wakawazuilia wengine. Fasaddu an sabilillah, mambo mawili pamoja hapa, kusudio lake wao saddu an sabilillah, wamejizuia wao na wamezuia wengine, na hii ndio sababu kama waliofanya kuwazuilia wengine. Kwa hivyo hapa falahum adhabu muhin, adhabu shadidi kwa amali zao. Innahum saa ma kanu yaamalun, imetajwa adhabu shadidi na adhabu muhin ya kuwadhalilisha na kuwafedhehesha. Kwa sababu ya nini? Saddu an sabilillah, kuwazuilia wengine. Kwa hivyo tunasema kwamba hii adhabu shadidi inapokuja katika kauli hii, adhabu shadidi likufrihim wa nifaqihim alaqadi, ya kiakida, kufri yao na unafiki wao wanastahili nini? Adhabu shadidi. Wa adhabu muhin, adhabu muhin liidlalihim lilakharina, kwa kuwapoteza wengine kwa kutumia pawa zao na kuwazuia wengine wasiingie katika dini. Hapo ndo kaya ulikoona aya inakuja, zidnahum adhaban fawqa aladhabi bima kanu yufsidun. Zidnahum, tumewazidishia adhaban fawqa aladhabi, adhabu juu ya adhabi, juu ya adhabu, aladhabu shadid waladhabu almuhin pamoja. Zidnahum, tumewazidishia adhaban fawqa aladhabi bima kanu yufsidun, wakifanya fasadi na ufasadi mkubwa kwa kuwazuia watu wasifanye ibada zao, fasadi mkubwa. Sasa hapa hizi aya mbili Mwenyezi Mungu ameandalia hii kwa sababu innahum saa ma kanu ya'malun, maovu wakifanya. Ittakhadhu aymanahum junnatun fasaddu an sabilillah falahum adhabun muhin. Tukienda katika Suratul Munafiqun tutaona kwamba maana ukitoka hapa inaingia Al-Hashr, inaingia Mumtahina, inaingia Saf, Aljumaa, Almunafiqun, juzu 28. Almunafiqun hapa aya ya pili tunasema ittakhadhu aymanahum junna fasaddu an sabilillah, kama ilivyokuja hapa ittakhadhu aymanahum junna fasaddu an sabilillah, wamefanya viapo vyao ndo ngao na kujikinga, wanajitetea. Na Uislamu unatizama mambo bidhawahir, udhahiri wa mambo, usiingilie ndani. Umefungua moyo wake ukajua nini anachokiamini hasa, la, hujafungua. Kwa hivyo wachia hivyo bidhawahir, wachia albawatin. Mwenyezi Mungu ana hukumu ya ndani. Wewe kamata hiyo na hana wanafanya nini? Yamkuruna wa yamkuru Allah, wa yamkuruna wa yamkuru Allah. Kwa hivyo bure, wache wafanye wanavyotaka hiari zao. Ittakhadhu aymanahum junna fasaddu an sabilillah, lakini hapa akasema nini? Innahum saa ma kanu ya'malun, innahum saa ma kanu ya'malun. Tayib, hapa amechukua imani yao wamefanya kama ndo ngao ya kujikinga, wapate maslaha ya jamii ya Kiislamu wanaopata nao wapate, na kuizuia pengine watakuwa maadui na kufanya ukatili na kupigana, itabidi nao wauliwe, lakini la, wanajikinga damu yao na mali zao na watoto wao na kila kitu kwa ile kusema ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ikawa kama wao minhum, na hali sio minhum, sio pamoja nao. Kwa hivyo hapa imechukuliwa kauli ittakhadhu aymanahum junna fasaddu an sabilillah innahum saa ma kanu ya'malun. Huku imetangulia katika aadda Allahu lahum adhaban shadida, Mwenyezi Mungu ameahidi kwamba watapata adhabu, aadda amewaandalia zamani, yani hivi sasa moto uko tayari na wanafiki wengine watakuja baadaye. Mwenyezi Mungu shaandalia zamani, uko tayari. Aadda Allahu lahum adhaban shadida. Tayib, imetajwa aadda Allahu lahum, haijasema aadda lahum bas, imetiwa na kauli Allah hata ionyeshe hiyo adhabu shadidi ukubwa wake, yaliqu bimaqamillah, Utukufu wake Allah na uwezo wake mkubwa, na kwa hivyo shadid haijaja kwa aladhabu shadid alif lam, lakini imekuja kwa mfumo wa nakira, indefinite article, ili nini? Hata utakavyopima vipi huwezi kujua ukubwa wake, ushadidi wake, ukubwa wa adhabu hiyo. Innahum saa ma kanu ya'malun. Halafu ndo nini? Innahum saa ma kanu ya'malun ittakhadhu aymanahum junna. Sasa ukichanganya aya mbili utaona kwa Mwenyezi Mungu ameandalia adhabu kali kwa sababu amali zao waliofanya. Kwa nini? Kwa moja katika hizi ittakhadhu aymanahum, changanya hapa. Unaona vipi inapoingia aya? Inaingia kwamba aya ile kwamba innahum saa ma kanu ya'maluna ittakhadhu aymanahum junna, walikuwa wakiyafanya kama mfano walivyochukua kwamba hizi imani zao za uongo kama ndio ngao ya kuwalinda wapate kuishi kwa salama katika jamii ya Kiislamu, na huku wanafanya vitimbi vyao. Hii ndio saa ma kanu ya'malun. Nafikiri imefahamika eh? Lakini sasa ndio akachambua fasadu an sabilillah, na huku kataja pia fasadu an sabilillah. Sasa baada ya kwamba ushajikinga kwa kusema la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah, halafu wanaanza vitimbi vyao vya kuwazuilia watu na ibada. Wao hawataki kuingia na wanazuia watu wasiingie katika dini na kuwazuia watu wasifanye wasiendelee katika njia ya Mwenyezi Mungu katika ibada zao na amali zao za dini. Kwa hivyo hapa dhalika biannahum kafaru, dhalika biannahum amanu thumma kafaru, wametoa shahada alafu kisha wamekufuru. Kufuru wameficha katika nyoyo zao, shahada ile wamedhihirisha mbele ya watu kwa ajili ya usalama. Ittakhadhu innahum saa ma kanu ya'malun ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah falahum adhabu muhin. Na kwa hivyo hapa adhabu shadid na adhabu muhin, inaweza kuwa adhabu shadid duniani, adhabu muhin akhira, inaweza kuwa adhabu shadid hapa au katika haya albarzakhia kaburini, alafu adhabu muhin ya kuadhalisha, kwa sababu mbele ya hadhara watu wote na ile kutajiwa kwamba nyinyi mlikuwa hivi na watawapa, la, sisi hatujawa hivyo, wallahi rabbina ma kunna, hatujawa sisi nini, wataapa viapo sasa, hatujawa waongo, au sio? Kwa hivyo lakini waongo, ala innahum humul kadhibun, waongo waongo kabisa. Kwa hivyo falahum adhabu muhin, imetajwa adhabu mbili, shadid, adhabu wakati mwingine imetajwa alim, iumizayo, na leo hapa imetajwa adhabu muhin ya kufedhehesha, wakati unapoambiwa yale uliyofanya ya aibu, halafu kisha watu wote wako mbele yako, siku watapofufuliwa watu wote wakawa pamoja, hapo ndo patapofunuka na kudhihiri na kukashifika kila kitu, hakuna chenye kufichika wakati huo. Innahum saa ma kanu yamalun, inna ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah falahum adhabu muhin. Halafu inakuja aya nini? Lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Lan tughniya anhum amwaluhum, hayatawafaa kabisa, hayatawafaa kitu, amwaluhum, mali yao, wala auladuhum, wala watoto wao, min Allahi, mbele ya Allah. Utasema nini? Na vitendo mlivyofanya vinajulikana. Leo mnakashifiwa tu leo eh? Watasaidia kitu? La, abadan, la kwa pamoja wala peke yake. Inaweza kuwa mali, kwa sababu mali hutumika sana katika nini? Kutumia mali, kutumia nguvu kwa ajili ya nini? Kuwazuia watu kufanya ibada, au sio? Wakati mwingine unatumia watu kwa ajili ya kutetea, kuwatetea mabadi yao, principles zao, imani zao za uongo za kufuru. Mali na watoto, power, man power na mali, vitu viwili hivyo wamevitumia, na kama walivyosema walikuwa kwanza wanafiki matajiri, la pili walikuwa wakisema sisi Mwenyezi Mungu hawezi kutuadhibisha yaumul qiyama, la kwa mali nafsi zetu wala kwa mali zetu wala kwa watoto wetu, hawezi.
Mali zetu zitatunusuru sisi kwa kiyama, mali zetu tutanusuru na watoto wetu, tuko wengi sisi, kama alivyosema Abu Jahil, hawa nini askari zabania wa Mwenyezi Mungu, malaika wa motoni, tutawapelekea vijana wangu tu wangapi? Wakapiga kila mmoja kwa vijana 10. Astaghfirullah. Falyad'u nadiya sanad'u zabania, wacha aite wasi watu wake vijana wake watumwa wake, na sisi tutamleta zabani aone basi, thubutu. Kwa hivyo wao wanasema kwamba mali tulikuwa nayo na watoto tulikuwa nao, nguvu tulizokuwa nazo, la hatuwezi sisi kuadhibiwa. Hilo moja katika tafsiri. Muhammad yuhadiduna, moja katika wale walikuwa wakisema Muhammad anatutisha kwamba kutakuwa na adhabu, kutakuwa nini, sisi hatutoadhibisha siku ya Kiyama. Wallahi lanansuranna yawm alqiyama, tutanusuriwa sisi yawm alqiyama kwa nafsi zetu, tutanusuriwa mali zetu na watoto wetu. Wanajidanganya na wanadanganya wenzao. Basi hapa ikaja jawabu, la amwaluhum wala auladuhum. Na ukitizama hii wala auladuhum, maana Kiingereza kuja hivi kwamba lan tughni anhum amwaluhum wa auladuhum, haiwezi kuja hivyo, lan tughni anhum amwaluhum wa auladuhum. Ukichanganya mali zao na watoto wao zote pamoja haiwezi kuwasaidia kitu. Lakini inapokuja la ikaongezeka, lan tughni anhum amwalahum wala auladahum, la hii peke yake mali wala peke yao watoto, wala ukichanganya pamoja inakuja zote, ukitia la inaita maana zaidi. Lan tughni anhum, sawa, lan tughni anhum amwalahum wala tughni anhum auladahum, la mali zao wala watoto wao. Kwa hivyo hapa ina play big role hapa ila la hii ya nakira ya kukataa inaita maana kubwa sana. Lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a, mbele ya Mwenyezi Mungu akiwasaidii kitu. Hiyo moja. Tafsiri nyingine wanasema nini? Lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum, kwenye mahkamati ulya, mbele ya Mwenyezi Mungu hisabu inakwenda. Sasa sisi basi mali zetu tutatoa fidia. Hakuna pesa yote inayotakikana kule, mali yote duniani hamna currency inakwenda kule, la yeni wala dola wala nini wala hakuna wala shilingi wala chochote. Taib, watoto yubassarunahum yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmidhi bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilati allati tuwi. Hakuna hata wakileta mil al-ardhi dhahaban, ardhi yote ijae dhahabu tupu, ili nini? Watoe fidia watoke. Hakuna, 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 hamna rushwa, hakuna kulisha, hakuna nini chochote. Naam, la tughni an amwal wala auladuhum, kabisa. Kwa bali siku hiyo kila mmoja atamkimbia mwenzake. Yauma yafiru almaru min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibati wa banihi, kila mmoja anamtosha alikuwa nayo. Likulli mriin minhum yaumaidhin sha'nun yughni, kila mmoja anamtosha jambo alikuwa nalo, hataki mwingine asogee karibu yake. Subhanallah. Kwa hivyo haiwasaidii kitu. Alafu anasema lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi, kutoka kwa Allah shay'an, chochote kile hakitowasaidia kitu, mali yoyote ile. Shay'an hii shay hii haitosaidia chochote, min Allahi shay'a, lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a, haitosaidia hata kitu kidogo, hata adhabu ndogo wasamehewe hakuna. Ulaika ashabu nar, hao ni ashabu nar, watu wa motoni. As-suhba, kwa rafiki, sahibi yake, mtu anayemranda na kumganda sana amwachi sahib. Na hawa moto utawaganda sana, watakuwa pamoja ashabu nari, wao marafiki wao ndo moto. Kwa hivyo wako daima, wako pamoja, na dalili hapo, hum fiha khalidun, watakuwa humo ndani milele, wakae pamoja. Hai ndio maana ashabu, sio wewe unakuwa pamoja nao wakati wote. Ashabu nar, ndio marafiki wa moto, hao ndio watu wa motoni, hum watadumu milele, hum fiha khalidun. Hum fiha khaliduna yawma yab'athuhum Allahu jamia.
Yawma yab'athuhum Allahu jami'an fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum wayahsabuna annahum ala shay' ala innahum humul kadhibun. Yawma yab'athuhum Allahu jami'an, siku hiyo hum fiha khaliduna, siku hiyo wataanza kukaa milele kuanzia siku hiyo. Siku gani? Siku ya hisabu. Na ukiona yauma inaanza katika aya, tafuta chochote kilichokuja nyuma aya kabla chenye kulinganisha na yauma, kwa sababu yauma ishajulikana pale wanaposimamishwa tayari hisabu inaanza. Kwa yauma yaqumu ruhu wal malaikatu safa la yatakallamuna illa man adhina lahu rahman wa qala safa, wote watasimamishwa safu kwa line kabisa na hisabu inaanza. Basi hii siku hii yaumu nzito kwa Mwenyezi Mungu kama 50,000 sana, sio siku za duniani, nyakati za huko tofauti na nyakati zetu hapa. Sasa hii yauma hii, siku hiyo ambayo yabathuhumullahu jami'an, siku ambayo watafufuliwa wote kwa pamoja. Hal wote wanafiki watupu, au hal wote wanafiki na Mayahudi waliotajwa juu, au yabathuhum jami'an, watu wote ulimwengu mzima toka ulipoanza dunia mpaka siku ya Kiyama, hakuna mmoja atakayepenya akakimbia. Wote watasimamishwa siku ya Kiyama. Wataposimamishwa jami'an kwa pamoja, ndio siku ya kufedheheshwa hiyo. Yauma yab'athuhum Allahu jami'an fayahlifuna lahu, basi na huko pia watamwapia Allah, fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum. Naona wanavyowapa mbele yenu na kusema uongo, watajaribu kusema uongo mbele ya haki, mbele ya Mwenyezi Mungu. Hata huko, hata Allah yahlifuna amama Allah. Na siku gani? Siku ya Kiyama, mbele ya nani? Mbele ya Mwenyezi Mungu, siku ya Kiyama, na baada ya kuishi kaburini miaka atakaishi, ambao ya ajabu, ambao watu wanafiki ni watu wandazimu kweli. Sahih, adhalal fi dhalal, upotofu juu ya upotofu. Hana kitu cha kufanya ila wajitetee, japo kwa uongo, japo kwa viapo. Anajua kwamba Mwenyezi Mungu anajua ya'lamu sirra wa akhfa, anajua aliofichika na ya siri na aliofichika zaidi kuliko siri. Naam, naam, wallahi ni dhalal ma ba'dahu min dhalal, upotofu juu ya upotofu waliokuwa nao. Yahlifuna man dhalla fi alhayati dunya wa sa'a fi dhalal wa dhalla ghayrahu, aliyefanya amali mbaya duniani akajipoteza mwenyewe akaendelea katika na kupoteza wengine, atafufuliwa siku hiyo kama alivyokufa, kama alivyokufa na unafiki wake na jeuri zake na kupoteza watu kwake. Watafufuliwa ama alqulub, watakuwa vipofu wa nyoyo, wa ama al-absar, na vimacho, wa ama al-basira, albasar kwa macho, albasira kwa moyo, kila kitu kitakuwa. Wayuhsharuna a'ma, lima hashartani a'ma waqad kuntu basira, kwani umenifufua kipofu na nilikuwa naona? La, zimekujia ayati ukazikataa, leo utasaudiwa utakao na upofu wako. Naam, basi hawa yauma yabathuhum Allahu jami'an, watafufuliwa wote, na hata hapa bado hana njia ila wape kwa kujitetea tu. Yahlifuna wayaquluna, nini wanasema kiapo cha wallahi rabbina ma kunna mushrikin, mbele ya Mwenyezi Mungu, wallahi rabbina ma kunna mushrikin, wallahi Mola hatujawa washirikina sisi. Kama yahlifuna lakum wayahsabuna annahum ala shay, wanafikiri wao kwamba wako katika kitu. Yahsabuna annahum ala shay, anna imanahum wa aymanahum, imani yao ya uongo mzayyaf, wa imanahum, na viapo vyao vya uongo, viapo vyao vya uongo, anna imanahum wa aymanahum tanfa'uhum yawm alqiyama, Haiwasaidii, la hawapo ala shay, hata hawapo katika haki wala katika jambo lolote la kuwatetea. Yahsabunahum ala shay, kwamba imani zao zitasaidia yaumul qiyama. Yahsabuna ala shay, kwamba duniani walikuwa halia, hapa watageuka watakuwa vingine. La, abadan, kama walivyokufa duniani katika ushirikina na kufuru na unafiki, na hapa watafufuliwa katika hali ile ile, kwa sababu ikiwa nafikiri kwamba viapo vitawasaidia, wayahsabuna ala shay, ala hii ni litajib, ujue ya Muhammad, utambue litanbih, hii ala litanbih, kutanabaisha ala, bila shaka innahum humul kadhibun, hao ndio waongo. Innahum humul kadhibun, wao waongo hao. Naam, humul kadhibun. Haya yote atakayofanya walikuwa duniani waongo na huko pia waongo. Naam. Kwa hivyo hii aya ya 18 inshallah tasimama hapa. La innahum humul kadhibun. Kuna kazi kubwa siku hiyo, yauma yabathuhumullahu jami'an, kuna kazi kubwa. Naam, hakuna ujanja siku hiyo, hakuna ujanja wote utakaofaa. Yani itafika ukomo wa uongo wao, watafanya kila jitihada na juhudi waepukane na adhabu ya motoni, lakini abadan hawezi. وبهذا نكتفي والله أعلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.